Muda mbalimbali na kila anayeguswa upelelezi haujakamilika. Sasa nitoe wito mara mbili. Mara moja kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi hautakamilika, hao watu watolewe wakafaidi uhuru wao wakiwa nje. Kama kesi haina mwelekeo, na hili nalisema kwa mara ya pili, sijui mara ya tatu, basi hao watu watolewe. Lakini kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi utatimia, basi uharakishwe kama mlivyojiwekea muda hapa, miezi 6 mpaka mwaka. Lakini kwa upande mwingine, mwanadamu ni mwanadamu na ana uhuru wake. Naomba mkae na wadau wengine, muangalie uwezekano wa kurekebisha sheria ya kuweka mtu mahabusu. Kwenye nchi nyingine za wenzetu, mtu hakamatwi mpaka upelelezi umetimia. Akikamatwa anawekwa ndani wiki, siku 3, 4, tayari mahakamani, mahakamani anahukumiwa, anaendelea. Huwezi kukuta serikali inabeba mzigo wa mahabusu kwa maelfu walioko ndani, ushahidi haujakamilika au sijui upelelezi haujakamilika. Naomba muyaangalie hayo mambo ili tutoe huduma njema au huduma zinazofaa kwa watu wetu.